Tena enzi ya Magu ulikuwa umeshafika 5%.
Tembo alikuwa anakuja hapa mjini hapa Clock Tower. Unakumbuka?
Hiyo lini hiyo?
Eh?
Kama alikuwa anakuja Clock Tower.
Si Njiro hapa, karibu na Clock Tower hapa Njiro.
Walikuja Njiro wakamuua mtu. Yeah.
Ah, Njiro ndo Clock
Watu wakala
Yeah.
Tower.
kitoweo eh.
So my point kwenye ujangili,
Ukienda huko Mbuzi Mawe, ukienda huko sijui Singita, ukienda huko sijui Beyond, ukienda huko sijui maloji makubwa unayoyafahamu yameshikiliwa na jamaa. Haya, tuje kwenye accessibility. Hebu tuchukulie Serengeti. Ni dola ngapi mgeni kuingia Serengeti? Dola 70 haizidi haipungui, na Kilimanjaro na kadhalika. Tuko pamoja? Siku hizi wanafanya kwa T shillings, ukiconvert ni dola 70. Umeshafanya research ndugu yangu? Ni dola ngapi kwenda kumuona gorila wa Bwindi au ni dola ngapi kwenda kumuona gorila wa Virunga kule Rwanda? Mpaka dola 2500. Si ndio tulichosema?
Wewe umeongelea swala la kuwa park fee zetu ni ndogo.
Ah, Glory bwana.
Swali alikuwa hilo bro.
Ah, wewe ongea afu na mimi nitaongea tena.
Jamani.
Ah, wacha malize. Endelea Glory, Glory endelea.
Kweli jamani.
Ni kweli, ni kweli.
Anapotosha.
Jamani.
Ujangili uko aina ngapi? Kubwa mbili. Kuna commercial poaching, ujangili wa kibiashara ambao ndio tatizo kubwa sana. Alafu kuna subsistence poaching, commercial poaching, subsistence poaching ambao na amesema sana dada Glory kwamba ni ujangili wa kutafuta kitoweo, protini, umpige swala upate nyama ule na vitu kama hivyo. Commercial poaching ndio tatizo kubwa sana ambalo aligusia mwishoni. Akasema kwamba anakuja mtu anakuona umechoka choka, anakuambia chukua bunduki hii hapa, mpige yule tembo pale nipate meno, au mpige kipusa, kipusa ni faru, si ndio? Nipate, au mpige yule chui nipate ngozi yake na vitu kama hivyo. Hiyo ndio tatizo kubwa. Sasa tuje kwenye solution kwa haraka haraka kwa sababu muda ni si rafiki. Tukitaka cha kwanza kabisa, kama tunataka kucombat ujangili na kuupoteza kabisa, Bwana Kagasheki ambaye alikuwa ni MP, alikuwa ni minister kipindi cha Magu kama sikosea au Kikwete, alikuwa ni waziri wa Natural Resources and Tourism MRT, alianzisha kampeni au alianzisha operation ilikuwa inaitwa Operation Tokomeza. Tuko pamoja ndugu zangu? Na tunachukua data. Alianzisha Kagasheki waziri, operation ilikuwa inaitwa Operation Tokomeza. Hakuwa amelenga kwenye hii subsistent poaching, alikuwa amelenga katika commercial poaching, kwa sababu alijua watu wanaotuharibia, watu wanaomaliza hizi biodiversity zetu, watu wanaomaliza wanyama wetu, sio hawa watu wa vijijini vijijini, hawa ni watu wale ma big fish, ni watu ambao katika maofisi makubwa, watu wanafanya biashara kubwa kubwa, wana mapesa mengi. Kwa hiyo alipofanya ile, bahati mbaya alipata cha mtema kuni.
Ni kweli.
Wale wale ambao wana mapesa mengi ambao wanafanya hiyo commercial poaching walikwenda wakahonga honga kwa wahusika wengine wafanya maamuzi, mwisho wa siku wakamuondoa. Maana yake nini? Nije moja kwa moja. Kama tunataka kucombat, kama tunataka tumalize masuala ya ujangili, tuweke siasa nyepesi nyepesi, siasa za cheap popularity tuziweke pembeni, tuache taaluma ifanye kazi. Alichokuwa anafanya Bwana Kagasheki minister kilikuwa ni kitu cha kitaaluma, lakini siasa zikaingia kwa sababu wale ma big fish, wale wenye pesa nyingi wameingia kule, wanataka kufanya uwindaji, wana vitalu vya uwindaji huko Selous na sehemu zingine.
Sawa.
Kwa hiyo wakaona kwamba huyu atakuwa ni threat. Tuko pamoja?
Asante sana.
Kwa hiyo tunapotaka kuzungumza ukweli, tuseme white is white na black is white is black, spade is a spade and a spoon is a spoon. Tuachane na siasa za ovyo ovyo kwenye masuala ya uhifadhi. Tutamaliza Serengeti. Tunasema Serengeti shall never die, lakini Serengeti will die kama tukiendelea kufanya mambo ya siasa siasa.
Thank you, Chacha. Thank you very much.
Au vibana? Yeah.
Thank you very much. Na Glory, nusu dakika, nusu dakika.
Nusu dakika. Sasa mimi kwenye ile swala la kitu gani kifanyike kutokomeza ujangili, kwa sababu ujangili umeshuka sana. Hata mimi nafurahi, hata mimi niko sehemu ya kuitetea mamlaka kwa sababu mimi nilishawahi kusafiri safari ya siku 7, nilishawahi kuona simba 200, na sio uongo, hata wageni I think mpaka leo tuna chat.
Asante sana. 200.
200 tuliona, na ilikuwa ni safari ya siku 7 tu. Ni kwa sababu wageni wameonekana wengi kwa sababu ya uhifadhi, na huo ujangili umepotea sana. Yaani kama ujangili sasa hivi upo labda tuseme 20%.
Sawa.
Tena enzi ya Magu ulikuwa umeshafika 5%.
Tembo alikuwa anakuja hapa mjini hapa Clock Tower. Unakumbuka?
Hiyo lini hiyo?
Eh?
Kama alikuwa anakuja Clock Tower.
Si Njiro hapa, karibu na Clock Tower hapa Njiro.
Walikuja Njiro wakamuua mtu. Yeah.
Ah, Njiro ndo Clock
Watu wakala
Yeah.
Tower.
kitoweo eh.
So my point kwenye ujangili, watu wengi pia Watu wengi hata magaidi, unajua magaidi tuna nafasi ya kuishauri serikali tukikaa na kuongea na kuonyesha ni kitu gani tunataka. Unajua mimi nikiendeshaga gari mpaka nifike kwenye national park, mimi napataga mawazo tofauti.
Yes.
Kama sasa hivi kama mmefanikiwa kufuatilia kwenye, kama naombeni jamani mfollow ile Tanzania National Park, wana Instagram page yao. Zile TANAPA update, na unakuta Serengeti ziko mkizifuatilia, mkisoma, yani soma mpaka mwisho. Alafu na wewe fanya upembuzi wako utapata kitu.
Yes.
Juzi kule Sirari tena nadhani pia nilikuwa Lamadi, siku nimeenda Lamadi maana Western nilipita ile geti la Ndabaka nikaenda kijijini kulala kidogo.
Ndabaka huko.
Nikakaa kule, magari ya serikali yakapita. Nikamuuliza mtu vipi? Akaniambia wananchi wa kijiji fulani, vijiji fulani wamekubali kuhama kupisha wanyama wa Serengeti wakanywa maji Lake Victoria.
Big up.
Lakini wamepewa hela. Mpaka wamebomoa nyumba zao kabisa.
Asema compensation.
Kwa hiyo wakapewa fidia. Sasa walipopewa fidia wamehama kule.
Ya fidia.
Sasa mimi kila nikiendesha gari kutoka Arusha hivi, kuanzia Makuyuni, actually sio Makuyuni, kuanzia Nanja mbele kule mpaka Makuyuni mpaka ufike Tarangire, na ukipita kule Iambi, Iambi ni mbele ya nani Minjingu kule, unaingia Tarangire getini unaacha unaenda mbele.
Yeah.
Ukienda mbele kule ndo kuna Maromboi, ndo kuna makambi ya huku nyuma Sangaiwe, ndo geti ya Tarangire ya kutoka. Kule ukipita ukiangalia sasa hivi serikali au watu ambao wana nafasi wakifanikiwa kufuatilia kule, mpaka sasa hivi nyumba zilizopo ni nyumba ambayo unaweza kumwambia mtu shika milioni 20 laza akakubali, japokuwa mtu kumhamisha kwenye sehemu ambayo ameshazaliwa na kuzoea pale mazingira.
Shida.
Kitanzania unakuwa muoga kwa sababu gani? Sisi hatuna exposure. Mimi naweza kuishi popote, yani hata iweje.
Sawa, let's make it
Sasa no.
Nusu dakika imeisha.
short.
Yeah.
Yeah.
Imesha.
So ninachotaka mimi kushauri ambao ni point sana ya msingi na Chacha, kwa sababu mnaenda kwenye vyombo vya habari vingi, huwa jaribu pia kuwaambia serikali wasikilize.
Download. Yes, yes madam. Yeah.
Mfano kutoka nani Makuyuni, kile kisehemu cha Manyara Ranch. So unaona siku hizi
Kwa kuchinja hiyo.
umeona kuna twiga wanavukaga, kuna siku nimeona twiga kama 50 wanavuka barabara ya lami.
Tena wanawagonga na magari bwana.
Sasa kwa nini serikali sasa hivi kabla watu hawajajenga nyumba za kudumu zikawa nyingi, wakafanya ile sehemu ame protect, kwa sababu ni animal corridor ambayo inapanda Monduli, ikitoka Monduli inakuja huku Longido, ikija huku Longido hivi inatokea kule Waso, inatokea Serengeti upande wa kule north.
Sawa.
Hivi kwa nini sasa hivi serikali watu wanaokaa kule wasiangalie sehemu ambapo wanyama wanapita na hamna makazi mengi ya kudumu?
Siasa Glory. Tuondoe siasa.
Sawa, naomba nimalize.
Guys, tunatoka out of the point, Glory.
Yeah.
Tuondoe siasa.
Wakaamua sasa hivi wa compensate.
Sawa.
Waende nje, ile corridor iwe ipitike, wanyama wapite, kwa sababu kama mtu anaishi kule alafu mbogo anapita, alafu una hela ya kula asubuhi, kwa nini usinunue mbogo kaenda kuuza nyama?
Open. Haya basi natosha, asante.
Kwa nini corridor sio yeah.
Tuondoe siasa kwenye uhifadhi.
Haya, tutoe.
Yes. Yeah.
Okay.
Yes.
Twende kwenye swala zima la the tourism industry. It's very lucrative, kuna hela nyingi. Lakini there is one problem. Most of the money remains abroad. Sasa Glory, what do you suggest is the right way to solve this issue?
Unaanza na Glory sana.
Ah, wait, tumetoka huku tunakuja huku.
Ah, okay.
Mpe.
Okay.
Nimpe material hii naye ataweza kuongezea. Rudia swali haraka haraka kwa maslahi ya umma.
Naweza kidogo nitajaribu.
The tourism industry is very lucrative, but most of the money remains abroad.
Yeah.
What do you suggest is the right way to solve this issue?
Yes. Nitasuggest lakini nitatoa maelezo kidogo afu na suggest.
Sawa.
Tukienda katika zile tourism amalgamations, kuna kitu kinaitwa
In English first, alafu
in English first. Tukienda katika zile sekta tano za English, I mean za tourism ambazo tunaziita 5 A's. Tuko pamoja, tunaziita 5 A's ambazo ndo tunaita amalgamations, tunaita sectors, tunaita intermediaries na vitu kama hivyo.
5A.
Wanaozishikilia hizi, wanaoziendesha hizi, wanaozihodhi hizi tano ni wawekezaji kutoka nje.
Sawa.
Na nitatoa solution kama ulivyosema. Tuanze na ya kwanza. Kwa mfano tuchukulie agents. Agents wanatuletea wageni Afrika au Tanzania, wako abroad kwenye mnaita nini, generating countries.
Very
Lakini ukichukulia airlines katika A nyingine, hii ni A ya kwanza na hii ni A ya pili. Airlines, chukulia vitu kama KLM. Na amesema dada yangu mzuri hapa Glory, tunapingana kwamba ukienda hapo Kenya Airways unaweza ukatoka Kenya ukaenda New York moja kwa moja.
KLM.
Sasa tuchukulie hizo kwamba airline kama A nyingine, Emirates, chukulie hizo KLM na vitu kama hivyo. Lakini tuje kwenye accommodation sector au accommodation amalgamation intermediate, nyingi ni za hawa wageni.
Sawa.
Ukienda huko Mbuzi Mawe, ukienda huko sijui Singita, ukienda huko sijui and Beyond, ukienda huko sijui maloji makubwa unayoyafahamu yameshikiliwa na jamaa. Haya, tuje kwenye accessibility. Sijui kama Glory unaendesha accessibility. Accessibility hapa namaanisha ni A nyingine, namaanisha zile tour operations, tour operators ambao wanakuwa na magari yao, wanakuwa na fleet zao ili kuweza kukutoa Kia wakupeleke Serengeti, wakupeleke Tarangire na vitu kama hivyo. Achilia mbali ya mwisho ambao ni A ya mwisho ambayo ni attraction, ambao sisi tuna Serengeti na vitu kama hivyo. Tuko pamoja? Haya mengine yote makubwa makubwa ni watu kutoka nje na maakaunti yao ambayo wageni wanaingiza pesa ili waje huku, yako huko huko kwao. Tuko pamoja? Lakini tuje katika hii A ya mwisho ambayo nimesema hapa kama attraction. Hebu tuchukulie Serengeti. Ni dola ngapi mgeni kuingia Serengeti? Dola 70 haizidi haipungui, na Kilimanjaro na kadhalika. Tuko pamoja? Siku hizi wanafanya kwa T shillings, ukiconvert ni dola 70. Umeshafanya research ndugu yangu? Ni dola ngapi kwenda kumuona gorilla wa Bwindi au ni dola ngapi kwenda kumuona gorilla wa Virunga kule Rwanda? Mpaka dola 2500. Compare dola 2500 na dola 70. Are we gonna make it? Are we gonna make it?
No.
Tutaweza kweli kuhodhi uchumi wetu? Na hapo sijakutajia huko Giza ambako ni kwenye mapiramidi ya ambapo wanakwenda mpaka ile wanaita Egypt pound mpaka 800 kwa mgeni kwenda kuingia kule kwenye yale mapiramidi. Hapa South Africa mgeni anatakiwa alipe dola kama sikosei ile randi ya kwao kule ambayo almost dola 200, I mean randi 200 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanaweza wakauhodhi uchumi wao. Sisi bado tunakaa kwa petipeti wageni. Kwa nini tusikae pamoja? Nije kwenye solution. Kwa nini tusikae pamoja kama nchi za East African Community au SADC?
Sawa.
Tuseme hivi, bwana atakayetaka kuja East Africa, atakayetaka kuja Afrika, kiwango chetu tunachoweka ni dola 3,000 kwa mgeni kuingia Serengeti au kuingia Kruger au kuingia Okavango au kuingia whatever Victoria Falls.
Sawa.
Kwa nini tusiseme hivyo ili tuweze kumiliki uchumi wetu? Kwa sababu hii ni leakage of economy.
Sawa, Chacha.
Leakage of economy kwa maana ya kwamba hizi amalgamation zingine zote nne wamezihodhi wao wawekezaji na pesa zinakwenda kwao.
Chacha. Sawa Chacha. Tumekusikia, tumekusikia.
Sisi tuna hii Serengeti ambayo tunafanya dola 70. Are we gonna make it, guys?
You are repeating the point. It's okay.
Tutaweza kufanya, tutafika.
Yes. Pigia Chacha makofi.
Umeelewa eh? Sawa.
Yes, pigia Chacha.
Asante sana.
Thank you, thank you very much, Chacha.
Sasa wote mlopiga makofi na aloongea Chacha, naomba niwafundishe kitu kimoja ambao hata mimi nikiwa umri wako sikufanya. Listen to understand. Swali lilikuwa utalii una pesa nyingi, lakini asilimia kubwa haibaki ndani ya nchi.
Sasa ndio tulichosema.
Unashauri nini kifanyike?
Si ndio tulichosema?
Wewe umeongelea swala la kuwa park fee zetu ni ndogo.
Ah, Glory bwana.
Swali alikuwa hilo bro.
Ah, wewe ongea afu na mimi nitaongea tena.
Jamani,
Wacha malize. Wewe endelea Glory, Glory endelea.
Kweli jamani.
Ni kweli, ni kweli.
Anapotosha.
jamani, shika shika, soma hili swali hapa.
Ni kweli, ni kweli, tuendelee. Ni kweli, ni kweli, tusibishane, wewe endelea.
Nitawatumia maswali msome, sawa vijana? Listen to understand.
Sawa.
Usijibu. Unajua ndio maana sisi ni magaidi na sio wanasiasa. Narudia swali hili nijibu. Utalii una pesa nyingi, lakini asilimia kubwa haibaki ndani ya nchi.
Yeah.
Unashauri nini kwenye hili?
Sasa
Sasa kwa sisi Serengeti, Chacha anasema anataka iwe dola 400 kama ilivyo sawa.
3,000.
No, let's say kwa siku labda dola 400 entry fee, sawa eh? Sasa kwa upande wake yuko sawa. Unajua huwezi kumbishia mtu kwa sababu kila mtu ana haki ya kufikiria anavyofikiria. Lakini ukiwa na hiyo haki ya kufikiria pia ufikirie na wale wengine wanalichukulia vipi. Sasa ukiangalia, sisi tunaangalia swala la pesa mgeni anaolipa kuja Serengeti. Je, pesa hiyo inaifaidisha nchi? Ndo inatakiwa tujibu hapo. Sasa niwaeleze kidogo. Unakuta mgeni analipa labda dola 12,000. Kuna makampuni makubwa, na tunazungumzia makampuni makubwa kwa sababu makampuni makubwa ndo huwa yanalipa ghali, na makampuni makubwa mengi yanamilikiwa na wazungu 100%.
100.
Kampuni zo kubwa zote, hakuna mwenye Mwafrika hata mmoja. Kama ipo mtu aniambie sasa hivi unakula dola 100 pap unaishia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mimi si pia nimepita, nimeona hata watu wenye kampuni ndogo ndogo wanaoletewa kazi, unakuta mimi naletewa kazi, lakini yule agent kwa kule Ulaya ana kampuni kwa ya kwake. Kwa anachokifanya sasa, na mimi namwambia nataka shilingi ngapi, nikamwambia nataka shilingi ngapi, yeye akiuza 10,000 hapaswi kunipa yote, anapaswa mimi kunipa dola 2,000 ambao ndo nimeona ni thamani yangu na ndo nilichoweza kuikiuza.
Sasa ili serikali yetu iweze kufaidika na malipo wanaofanya wazungu, mimi nilikuwa na suggest serikalini, kama kuna nchi kama Botswana, ukitaka kwenda Botswana kufanya usafiri unapewa tourism visa, tourist visa inaitwa. Sasa wakati una apply unatakiwa uonyeshe umelipa kampuni ya kizawa ya Botswana pesa kwenye akaunti yao, wewe binafsi na sio kampuni imemlipia, ili uweze kupewa nini ile visa ya kuingia, ili pesa iweze kubaki nchini kwetu ya kutosha, kama wageni walivyonunua kule Ulaya. Si wanatoa wageni wanatakiwa wapewe visa.
Point.
Kama wanapewa visa, yule mtu anayeissue visa unatakiwa umtumie invoice kwa mimi nimelipa Adventure Women Africa dola 12,000 kwenda Serengeti siku 5 au whatever, ule mkataba wetu nilomtumia. Kwa sababu nimeshamlipa na invoice na ule mkataba anao. Mamlaka ya serikali sasa impe visa ya kuja nchini. Sisi nchi yetu inatoa visa, haitaki kujua ulilipwa shilingi ngapi. Unakuta makampuni mengi yameshakuwa wajanja. Unaona sasa ukipeleka hela kule inakatwa kodi nyingi. Na kwa sababu wao ni wazungu wanakaa Ulaya, kwa nini hela yake ije Tanzania? Yeye sio resident wa hapa, hana account. Kwa hiyo anachokifanya, anauza safari dola 50,000, anatuma dola 3,000 kwa sababu park fees dola 70 na 82, labda kulala, gari dola 300.
Unaona?
Akipiga zile zote, alafu na wana kuongezea dola 500 hapo juu, ndio faida yako Mtanzania. Kwa hiyo unakuta ile mgeni kalipa dola 50,000 kuja Serengeti. Ile dola 50,000 inakuja kwetu dola 5,000. Asilimia ngapi? 10 ya ile pesa. Pesa nyingine inabakia nje. Kwa mimi nilikuwa na suggest serikali sasa ikiwa nampa mtu visa sasa, ihakikisha amelipa kampuni ya kizawa.
5%.
Japokuwa sasa shida nyingine hii hapa ni sekta binafsi, huwezi kuipangia sana, lakini kuna vitu vinaitwa bylaws unaweza ukaunda tu, kwa sababu nimeona utalii unafanyika, Serengeti inakuwa overcrowded, lakini hatuoni kwenye mzunguko wa nchi, hatuoni hela ikipanda.
Kinachobaki hamna.
Lakini tukiangalia wageni, mgeni anakwambia nimelipa dola 50,000, nimelipa dola 12,000, lakini ile inayokuja hapa mbona ni 10%? Huyu mgeni alipe hela yote. Lakini hatumnyimi yule mwekezaji kuchukua hela yake. Mwekezaji hela yote ilipwe hapa, aitumie, aonyeshe matumizi, nilipa park fees, nimekodisha gari, amelala, hata kama kila dola 1,000 sawa. Ili sasa kama ile hoteli si ni ya mzungu, sasa yule mzungu alala dola 500, serikali ichukue 18% yake na 5% kwenye ile pesa inayobakia kama faida yake achukue, haitamnyima. Kwa hiyo itakuwa nchi inapata income kubwa.
Thank you, Glory. Tumpigie makofi.
Katika hili nipe sekunde 5. Katika hili nakubaliana kwa 100% na Glory. Ingawa mwanzoni alitaka kujifanya akubaliani na mimi, lakini mwishoni kwa jinsi alivyotiririka nimeona kabisa na mimi nakubaliana na wewe kabisa, nipe hand, shake my hand.
Ni wote ni wazalendo.
Yeah, nimefurahi sana katika hili. Na nitaka niseme kitu kimoja, sema kwa maslahi ya muda, muda haukunitosha. Hivi unajua ni kiasi gani mgeni anatumia kulala kwenye baadhi ya lodge katika ile A moja ambayo tumesema accommodation. Kuna lodge, Glory, sitaki kuzitaja majina, zinamtoza mgeni mpaka dola 5,000 kwa siku moja, kwa kulala kwenye kitanda kwa siku moja.
Nazijua.
Kwa siku moja.
Sina haja ya kuzitaja. Alafu unamtoza mgeni dola 5,000, alafu anakwenda kuingia Serengeti dola 70.
It's not fair.
Hey, are you gonna make it?
No.
Kwa hiyo nashukuru sana Glory, umefafanua vizuri.
No, nani John, kama investor naomba niongee kuhusu dola hiyo 83 na ya dola 72 ya kulala.
Yes. Sawa sawa.
Ile ni 120. Sasa ukitaka kusema mgeni aje Serengeti kulala, hata wakifanya kama Rwanda ni shilingi ngapi?
Dola 2,500 kumuona gorilla kwa nusu saa.
Dola 2,500.
Kwa nusu saa.
Sawa sawa. Ndio Chacha, nisikilize kwanza. Kama dola 2,500, fanya hesabu ndogo.
Naongea kiuchungu sana kwa sababu ya uzalendo. Yeah.
Kwani wanafanya vile Rwanda? Wana sababu yao ya kufanya vile. Serengeti mgeni akiambiwa alipe